Vipi ndugu yangu?
Fresh, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko vyema kabisa. Kwa hiyo mashavu yanazidi kukua na mwili unanona.
Leo tu mashavu. Leo tu.
Sasa Yanga sio leo, kwa sababu Yanga haijaanza kunipa furaha leo, imeanza kunipa muda. Mimi niseme tu ni GSM Day, Yanga tumeburudika, wananchi tumeenjoy na pira limepigika. Pasi eroi eroi, kuna mtu anateseka. Goli la Pacome Zouzoua, Mudathiri na Mwamnyeto. Pira minyama minyama, Yanga yetu maakuli. Tumemkanda Medeama na tumelipiga boli.
Boli limetembea.
Tumebeba pesa za kweli Yanga ni hatari. Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Safi kabisa.
Sawa, pira la Yanga ni tamu, pasi ya ruarua. Leo mmechukua milioni 30 ndani ya kapo. Wenzenu jana walichukua milioni 20 tu, vipi?
Na hawezi kushindana na sisi. Sisi siku zote atachofanya yeye, mimi nikija nazidisha. Niliwaambia jana kwamba yeye ameshinda goli 2, amechukua milioni 20, si ndio? Mimi nitakuja nitakuwa zaidi yake. Tuwezi kushindana na mimi, ndio baba na ndio wa kwanza kuzaliwa kwenye mpira katika nchi hii. Yeye alifuatia mwanangu tu ule mtoto. Kwa hiyo kwa furaha yake sikufichi, wallahi billahi imeishia leo.
Pole mwanao. Leo
Leo wote ongea na nini? Yaani shabiki wa Yanga furaha yake na wewe jana kushinda. Yaani mashabiki wa Makolo jana walivyoshinda na leo Yanga, utadhani nao watakuwa na furaha.
nimemsikia umemsifia sana Pacome, lakini sijasikia Diarra.
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anataka taya nini mtu mwingine? Oh, fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Pacome Ronaldinho mtupu.
Hafananishwi. Wehe. Magoli hawa ya palti, goli ni upo Diarra anacheza mpaka penati. Huyu ndo golikipa bora, msimfanishe na Ayubu, komeni. Ni dhambi kubwa. Dhambi kubwa kumfanisha Ayubu Lakred na Djigui Diarra. Dhambi kubwa, vitu kama hivyo.
Lakini Ayubu jana umemwonaje? Wamesema bwana sasa hivi hatumuoni golikipa kumshindanisha zaidi ya Ayubu. Diarra tumuone akicheza penati, vipi?
Unajua skin protector ile ni performance yake tushamzoea. Hajacheza leo penalty. Kacheza kwenye finali USM Alger, kacheza maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaona kawaida tu. Lakini kwa sababu wao Ayubu ajaba, kila walikuwa wanamsema mabaya, hamna kipa. Kaperform kidogo, huyu ndo Ayubu. Ndo mashabiki wa Simba wanafiki kinoma. Timu yao ikicheza, ndo Simba. Kuna.
Wamesema sasa hivi chama lishaamka, wanajiona mbali, malengo akifikia kwa ukubwa zaidi.
Yaani wanajiona mbali wapi yani?
Malengo yao nusu fainali.
Na niwaambie, subiri niwaambie, iwe mwanzo na mwisho kupaka bleach afu kujifanisha na Pacome. Sipendi. Ngoma Fabrice, Ngoma Fabrice. Zile mvi. Bleach yani hakikisha ukipaka bleach una performance kama ya Zuzo wa Ivory Coast. Muona Pacome ndo bwana yule mtu anakupa kila kitu unachotaka.
Mwalimu wa midfielder huyo namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma.
Aha. Nani?
Fabrice Ngoma.
Ngoma nini? Yule hajaibiwa airport, kaokotwa airport. Kwa nini unadhani? Subiri nikwambie, hii nakupa siri. Mazoezini Ngoma anajiita nani? Pacome Zouzoua. Subiri, Onana anajiita Max Nzengeli. Nisikilize hili.
Mazoezini.
Mazoezini huko. Yaani wakiingia mazoezini Simba kufanya mazoezi wale makolo. Mimi hapa ndo Pacome Zouzoua hapa, sitaki mtu aniingilie. Mpaka nimeka bleach wajipajika majina. Unaambiwa chama huko anajiita Aziz Ki Stefani. Usimwambie mtu lakini siri yako.
Huyu Mwamba Lusaka huyu.
Huyu Mwamba Lusaka unamjua yeye, hiyo siri.
Sawa Fumau, lakini umelionaje chama lako? Umeonaje performance walionyesha leo dhidi ya Medeama?
Leo kwa goli nyingi lakini bahati ilikuwa kwa amefunga goli chache. Kwa hiyo all in all, kongole kwetu sisi wananchi, tumefanya kazi nzuri.
Ndio. Bado michezo miwili mkononi, mna mchezo dhidi ya CR Belouizdad hapa katika dimba la nyumbani, lakini kule Misri katika dimba la Cairo. Namna gani ambavyo mmejiandaa kuzikusanya alama 6?
Sisi tunataka tuzichukue. Tuna mchezo wa Belouizdad kwanza kwetu ndo muhimu, Benjamin Mkapa. Tutajua tunauana naye vipi tuzichukue hizi pointi 3. Niwaambie kabisa Belouizdad. Alafu tutajua kwenda kuuana naye National Al Ahly. Tutakuwa wa kwanza kwenda kushinda katika uwanja wa National Al Ahly. Nisikilize mimi.
Mmepiga hatua, mna alama 5 mkononi. Safari ipo na Yanga?
Ipo. Ipo. Yaani safari ipo. Wewe wananchi unategemea nini? Wananchi wanategemea nini? Njia ipo nyeupe, ipo hivi yani. Basi.
Haina kona kona.
Haina kona kona.
Walisema bwana nyinyi kundi mmemburuza mkia, lakini sasa hivi mmejikwamua kweli?
Hajajikwamua bwana, sio hajikwamui, unajua Simba ndo anajikwamua.
Sisi tumecheza tumekaa vizuri.
Wameongeza sasa hivi mna alama sawa na nyinyi.
Nani? Alama zetu tofauti na zao. Si kidogo tuna magoli mengi. Sisi tuna magoli mengi wao.
GSM Day wamesema mjajaza uwanja licha ya kuambiwa muingie bure, lakini ndio hivyo, wana Yanga mnaogopa, mnahofia, mna ushirikiano. Wameyasema hayo.
Mimi naamini ni labda na mechi tu ya leo, kwa sababu hakuna kitu kinachotoka free afu watu wasijae. Inawezekana mishughuliko yao. Ukicheki tupo katikati ya siku, kama mimi nimekuja nilikuwa na mitihani chuo, nimemaliza kufanya mitihani chuo, nimekuja kuangalia mpira. Kwa hiyo ni sehemu tu kazi nyingi katikati ya wiki, unajua sio Jumamosi watu wapo makazini. Kwa hiyo at least hivi watu wamejitokeza wengi. Kwa hiyo all in all, kongole kwa wananchi, kazi nzuri imefanyika.
Jisongi kidogo hata la tajiri bosi bwana leo kafanya katisha.
Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu. Vyuma tunavyosajili ni minoti ya gharibu. Hatari, weka mbali na watoto, chunga. Remember the name is the game.
Mimi ni mjeje.
Kwa sababu leo tayari Yanga ana pointi 5, Al Ahly ana pointi 5, lakini bado ana mchezo mmoja. Huyu Medeama ana pointi 4 na yule mwingine nani yule? Ana pointi 4. Kwa hiyo bado Yanga anayo nafasi ya kwenda kucheza quarter final. Kwa hiyo wamefanya vizuri, ingawa wamefanya uzembe wenyewe, ilikuwa washinde bao hata 7 au 8 leo. Nafasi ilikuwa ya kwao, lakini ushindi huo tunawapongeza Yanga, ni ushindi mzuri na wasijidai wao, huu ni ushindi wa Tanzania. Simba jana imeshinda na leo Yanga imeshinda. Kwa hiyo Watanzania wote wana raha leo.
Lakini kiubora. Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.